Kwa mapato ya mazao. Hebu sasa tumsikize Evans Asiba na wananchi katika kaunti ya Nakuru. Asiba, wananchi wanasemaje kuhusiana na ni nini ambacho wanadhani serikali inapaswa kufanya ili kuinua uchumi wa taifa hili?
Na Mashirima, ulivyosema ni hakika kwamba tuko katika kaunti ya Nakuru na hapa tulipo ni katika lango kuu la PGH ambayo ni hospitali ya rufaa Nakuru. Na acha tu tupate pengine wakazi wa Nakuru wanasema nini kuhusiana na swala hili. Pengine tu nikianza kwako, weka mwenyeji, weka mfanyabiashara wa bodaboda, njoo usimamie tu hapa hivi. Unafikiria serikali ifanye nini kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa uendelee kukua kila uchao? Pengine ni lipi ambalo unafikiria serikali ifanye?
Mimi nitaweza kuomba serikali tupunguzie bei ya mafuta kwa sababu kazi hii tunafanya bodaboda ni kazi ambaye hatujaandika bei kwa pikipiki kama vile tumeandikiwa bei kwa mafuta. Ukienda unanunua mafuta bei ile imeandikwa, lakini kwa pikipiki huwezi kuandikia mtu ati ni bei ile. Bei tulikuwa tunabeba naye, hata ukiambia mtu aongeze kitu hawezi ongeza, si tunaendelea na kuumia. Mimi nitaweza kuomba serikali iweze kutupunguzia mafuta ili tuweze kuendelea, kwa sababu hata hakuna shilingi tunaweka, yote inaenda kwa mafuta. Sasa nitaweza kuomba serikali itupunguzie mafuta.
Asante. Ndio tuzungumze nawe pengine tu ukianza kwa kujitaja majina, tuambie ni lipi ambalo unafikiria serikali ifanye ili kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa umekuwa zaidi ya ukilinganisha sasa hivi.
Asante sana kwa majina, naitwa Daniel Orina na ni mkaaji wa Nakuru kwa miaka mingi. Labda nikizungumzia kipengele ya kwamba uchumi, labda nianzie katika kaunti yangu ya Nakuru. Kaunti yangu ya Nakuru ndio uchumi iendelee. Kwanza ushuru ambayo tunalipa inaingia kwa mifuko ya wachache ambayo ingesaidia hinji kama ya Nakuru ama mji wa Nakuru. Alafu tena viwanda vya Nakuru mingi zimekwisha, haswa kama Eveready ambayo ilikuwa imeajiri watu wengi, sasa imelala na hakuna kitu inafanyika. Ukiangalia kama Spinit iko, lakini ukiangalia watu ambao wanafanya kazi huku bado wanalia. Kiwanda kama hii ingine kama Bedi, watu wanakaa pale ndani wanafanya kazi, lakini malipo hawalipwi.
Samahani kwa kukata tu pasipo kutaja majina vile viwanda, pengine tuambie viwanda unafikiria vikifufuliwa itakuwa imeleta ajira na uchumi utakuwa?
Viwanda mingi zikifufuliwa ambayo zile ambazo sasa zimelala, vijana wengi watapata kazi, ingawa hata wengine tumeingia katika sekta ya bodaboda, lakini viwanda zikiingia, wengine tutapunguka kutoka hapa kwa bodaboda tuingie katika viwanda. Ningependa sana viwanda zifufuliwe.
Asante. Njoo pengine useme tu kidogo, weka mwanadada, ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa umezidi kukua kwako, weka mkazi wa Nakuru?
Mi nikiwa mkazi wa Nakuru, kwanza majina yangu ni Brenda Joy Mwende. Nikiwa mkazi wa huku Nakuru, uchumi hapa ni mbaya sana. Juu kama sasa unga tulipandishiwa na unaona uchumi venye iko. Sasa tunaweza omba serikali ikuje at least ipunguze nini ya unga tupate angalau cha kupea watoto. Walikuja wakatuambia watatupea makazi nini nini. Sasa tunaweza waomba venye waliambia wana youth wakuje watusaidie hata sisi tu at least tuone chenye tunaweza fanya maishani mwetu. Yeah.
Pengine tu Mashirima, kwa ajili ya muda hatutakuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini uliosikia wakazi wa Nakuru wakijipa wakitoa sauti yao pengine kuhusiana na swala hili nzima, wote waliozungumza wakisema kwamba ipo haja kuhakikisha kwamba pengine serikali imepunguza bei ya bidhaa na vilevile pia ushuru unaotozwa kwa kila kitu, hasa mafuta, ikaa njia moja ya kutengeneza uchumi wa taifa. Na vilevile pia huyo mwingine akinena kuhusiana na swala la nzima la viwanda, Nakuru kulikuwa na viwanda vingi na vyote viwanda vingi viliweza kufungwa kwa sababu ya pengine mambo haijaeleweka kufikia sasa hivi, lakini ni ombi tu kwamba hayo yaweze kuzingatiwa kaa ni njia moja ya kuinua na kukuza uchumi wa taifa. Kwa hayo kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako studio Mashirima, mie Evans Asiba.
Naam, shukrani Asiba kutoka kaunti ya Nakuru. Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Kiambu ambapo Charles Gikunga amezungumza na wananchi wa eneo hilo.
Wiki jana uchumi wa Kenya ulitangazwa kuwa umekuwa na asilimia 7.5 na ni uchumi ambao umekuwa zaidi kwa muongo mmoja ambao uliopita, na ndio tumetokelezea hapa katika mitaani hapa kaunti ya Kiambu tukitaka kujua labda wakaaji hapa Kiambu wamehisi mabadiliko ya kiuchumi hapa. Na kuja kwako, labda nikuulize, umehisi mabadiliko ya kiuchumi hapa kaunti ya Kiambu?
Kwa majina yangu naitwa Pastor Peter Mungai. Sio serikali inastahili kusema, lakini ni wananchi ambao wako hapa mashinani, kwa sababu hao ndio wanauza boga, hao ndio wanafanya kazi ya pikipiki, hao ndio wanafanya biashara hizi dogo dogo, hao ndio wanastahili kusema ya kwamba uchumi umekuwa ama hujakuwa. Kwa sasa hivi ukauliza mtu yoyote ako na pesa ngapi kwa mfuko, serikali imesema hiyo pesa yote, lakini uliza mtu hapa mashinani Ako na pesa ngapi sahi kwa mfuko, ama akaunti yake iko na pesa ngapi? Kwa hivyo serikali inastahili kutuambia uchumi umekuwa kiwango hiki na hizi pesa ziko mahala fulani, ama ziko na akina nani, aidha watu wachache ama ziko na watu wote. Lakini naweza kukuahidi ya kwamba wananchi hawana pesa. Hayo tu ni maneno naweza sema pengine hata si ya serikali, pengine ni ya gazeti. Juu mwananchi wa kawaida hana pesa. Hana pesa hata kidogo.
Asante. Umehisi mabadiliko ya uchumi?
Mimi kusema ukweli naitwa Joseph Jenga, mfanyi biashara katika uwanja wa matatu wa Limuru. Hatuhisi chochote kusema ati uchumi umeinuka humu nchini kwa sababu mwananchi wa kawaida anazidi kutaabika. Maisha imekuwa magumu. Hata kupata mankuri ya kila siku imeanza kuwa shida. Ningetaka kuomba serikali hata kusema ati uchumi umeinuka kwa 7%, hatuoni sisi kama wananchi wa kawaida ama wale wanapata kipato cha chini humu nchini. Na ningeomba hata hizo kodi zina ama hiyo sheria inataka kupitishwa ndio vitu za kawaida za mwananchi wa kawaida ziwe juu. Tunaomba hiyo sheria wabunge waende huko waitoe, kwa sababu wananchi wanazidi kuumia. Sisi tunalia hapa kila siku kwa sababu maisha ni magumu. Ukienda kwa duka hata kama na shilingi 500 unakuta pesa ambazo ulikuwa nazo hata sukari kilo moja zinaisha na mafuta. Kwa hivyo sisi hatuhisi hiyo mambo ya kusema uchumi umeinuka. Hiyo tunasikia kwa maredio na matelevisheni.
Asante. Kutoka kaunti ya Kiambu, naitwa Charles Kariuki.
Naam, wananchi hapo katika kaunti ya Kiambu wanasema wao wanasikia tu kwenye televisheni na redioni kwamba uchumi wa Kenya umekuwa, kwa wao hawajahisi kabisa kwamba uchumi umekuwa kwa njia yote. Sijui Collins Shitiabai katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo inafahamika kama kapu la humu nchini la kilimo. Je, wananchi wanahisi kwamba kuna tofauti yoyote kiuchumi kwa wao?
Mashirima, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia wananchi wanasema kwamba ni uchumi haujakuwa kwa sababu hapa niliposimama ni shamba, na ukitaja tu uchumi katika kaunti ya Trans Nzoia unataja masuala ya kilimo, na ukiangalia baadhi ya wakulima katika eneo hili bado hawajalima, japo kuna baadhi ambao wameingia shambani katika harakati za kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa, lakini wanasema kwamba asilimia kubwa ya wakulima hawajafanikiwa kupanda mashamba yao kutokana na hali ngumu ya kifedha. Sasa sijajua ni kama pia wameathirika kiuchumi ama ni aje. Wale wataalamu wa masuala ya uchumi wanaweza kutuelezea ni kwa nini hadi kufikia sasa asilimia kubwa ya wakulima katika eneo hili bado hawajatekeleza kilimo. Lakini hapa ninao wakulima, nilikuwa nataka kuwauliza maswali kadhaa. Je, uchumi wa eneo hili umekuwa? Wewe kama mkulima unahisi kwamba uchumi wa eneo hili umekuwa? Simamia upande huu. Yeah, majina?
Majina naitwa Noel Wamoyo. Mimi kama mkulima wa Trans Nzoia tuna shida sana ya kulima kwa sababu uchumi imeenda juu, mbolea ni bei kali, kila kitu imeenda juu. Ile mafuta ilipanda, kila kitu ilienda juu. Sasa wakulima wengi wamepanda mahindi bure bila mbolea. Sasa tungeomba serikali, najua sasa ni yenye inakuja, saa hii mambo imeisha. Serikali yenye inakuja kama itasaidia mkulima wa Trans Nzoia County, tutashukuru sana kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kulima. Ndio uchumi itakuwa mzuri kwa sababu Trans Nzoia unajua ni store ya Kenya. Chakula yote inatoka Trans Nzoia. Sasa kama wangetusaidia na mbolea, kulima ingekuwa mzuri na vitu yote ingerudi.
Asante. Murei, pia wewe ni mkulima tajika katika kaunti ya Trans Nzoia. Je, wewe kama mkulima, serikali inatakana kufanya lipi ili kuhakikisha wakulima pia wanahisi uchumi umekuwa?
Kwanza niseme kwamba majina yangu ni Simon Murei, mkulima katika Trans Nzoia hii kaunti ya Trans Nzoia. Mnaposema uchumi imeimarika, sisi kama wakulima tunajiuliza maswali. Manake ukiangalia nyuma yangu hapa, huyu mkulima ameshindwa kupalilia hii shamba. Ni kwa sababu zile madawa za kuspray na hata wale wenye wanapalilia gharama iko juu. Na hizi mimea ambayo unaona hapa nyuma nyingi zimepandwa bila mbolea kwa sababu ile mbolea ya serikali ilifika kama imechelewa, na zile zenye zilikuwa kwa maduka ilikuwa bei ghali.
Serikali ifanye lipi sasa?
Sasa saa hizi yenye inaweza okoa ni kwamba serikali ilete top dressing kwa wingi, ishukishe bei Ya zile madawa za dudu, zile madawa za kuspray hapa ndani, ndio hawa wakulima waweze kupata ile wanaweza fanyia ili hizi mimea sikue bure. Kulingana na venye ile hali iko, uchumi haijaimarika hapa kwetu Trans Nzoia, na hatutarajii mavuno mengi tukienda hapo mbele kama hii hali itaendelea.
Swali langu la mwisho, ulipanda mahindi kiasi gani na unatarajia mavuno kiasi gani ikilinganishwa na mwaka uliopita?
Mimi nilipanda zaidi ya eka 40 ya mahindi, lakini kulingana na vile iko weather vile imekaa na zile vitu tuliweka kwa shamba, tunatarajia mahindi kidogo sana. Inakuja kama 60%. Ile ingine 40 itapotea kwa sababu ya hali hii, hali ya pembejeo, hali ya uchumi itakata karibu 40 ama 50 hivi. Yeah.
Kama nilivyokuelezea hapo awali Mashirima, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ukizungumzia masuala ya uchumi, wengi wanasema kwamba ni masuala ya kilimo, na iwapo wakulima watakuwa chini kiuchumi, basi uchumi wa kaunti ya Trans Nzoia pia itaenda chini. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.
Naam, shukrani Shitiabai hapo kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka miji ya Kapsabet na Bungoma.
Iko juu, na ukilinganisha na maisha ya mwanadamu, binadamu wa kawaida okay, anaumia kwa sababu ukiona saa hii gharama iko juu. Ukienda upande wa mafuta saa hii iko juu. Ukienda upande wa gas saa hii ukienda ku refill gas unaambia 1600, na hapo nyuma tulikuwa tuna refill na 1050. Uende saa hii kwa supermarket tununue unga, unga iko juu. Uende upande wa mafuta ya kupikia iko juu. Kwa hivyo mwanadamu, mwananchi wa kawaida ndio anaumia zaidi.
Sioni kama uchumi imekuwa. Uchumi hapa Kenya imekuwa mbaya sana, hata ukilinganisha na ile miaka zingine imekuwa mbaya. Kwa mfano saa hizi mambo ya mafuta, mafuta saa hizi 145 imepanda, haijawahi panda namna hiyo, mpaka hata unashindwa unabeba customer namna gani. Pande nyingine ukienda supermarket mafuta ulikuwa unanunua mafuta na 100, lakini saa hizi hiyo chipsi mafuta hiyo imepanda mpaka 160, imeenda double. So mambo ya Ukur Yatani kusema kwamba uchumi imekuwa, sioni kama uchumi imekuwa. Uchumi imekuwa mbaya sana.
Kulingana na mimi kujua kwamba uchumi imegrow, ningeona sasa bei ya bidhaa chakula imeshuka chini, inputs imeshuka chini, ndio nikiingia kwa shamba kama mkulima sasa naweza kuproduce, naweza kupata pesa zangu, alafu uchumi naye imegrow, nitalipa tax na serikali yenyewe ita collect tax kulingana na mimi kwa wakulima, uchumi itagrow.
Hatuwezi kufinance budget yetu mpaka lazima tuende nje tuombe pesa tukuje to run our budget. How do you say economy may improve? Wananchi ambao wanatoa pesa through the tax, wanatoa hiyo tax kwa kuumia sana, kwa sababu hii imewaumiza kuanzia kuweka chakula kwa meza, kuanzia kupeleka watoto wao shuleni, kuanzia kujigumu katika mahitaji yote. Ule mtu mwenye hajafungua biashara hawezi kufungua biashara. Sasa how do you utasemaje ya kwamba uchumi imeendelea?
Sisi tunataka iwapo inji, economy ya inji imeimprove ama uchumi imekuwa mzuri, tuonee kwa mwananchi, kwa maana uchumi inahusu mwananchi wa kawaida. Uchumi wa nchi inatakana reflect ama ionyeshe mwananchi wa kawaida maisha yake yanapo kuwa kiuchumi. Lakini katika nchi yetu ya Kenya, sisi wale ambao tunafanya na mashirika ya kijamii hapa mashinani, tunaona maisha ya mwananchi wa kawaida anaumia zaidi kuliko miaka 2 iliyopita katika nchi yetu.
Naam, ni kauli hizo kutoka Bungoma na awali kutoka Kapsabet. Sasa tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo John Wanyama yuko kwenye mkahawa hapo katika mji wa Eldoret. Nadhani sasa kuna biashara kidogo ukilinganisha na wakati ambapo kulikuwa na yale masharti ya kudhibiti msambao wa corona ambapo watu walikuwa hawawezi kujumuika namna hiyo. Je, uchumi eneo hilo wananchi wanasema ama wanakubaliana na jinsi ambavyo tunaelezwa kwamba uchumi umekuwa?
Mashirima, ni matumaini ya kila Mkenya kwamba taifa liweze kustawi na kunawiri ili waweze kujiendeleza hata wao wenyewe, lakini kwa baadhi ya wakazi ambao tumezungumza nao hususan katika mkahawa huu wanasema kwamba hakuna uchumi ambao umestawi. Kuna mzee mmoja ambaye amesema kwamba hata viatu ambavyo amevaa siku hii ya leo ni viatu ambavyo alinunua wakati rais ambaye aliaga dunia alikuwa katika uongozi, mstaafu Mwai Kibaki. Lakini naye mwenye mkahawa huu tuzungumze naye. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Simon Mitei.
Uchumi wa serikali inasema kwamba uchumi umenawiri. Kulingana na wewe kama mfanyabiashara wa hoteli hii, uchumi umenawiri ama haujanawiri?
Haujanawiri sababu hakuna pesa. Pesa hakuna, pesa iko chini. Hata watu wakikuja hoteli wanaitisha chakula ya chini, hawaitishi ile ya juu. Kumaanisha kwamba uchumi haijanawiri, uchumi iko chini. Sababu hata ukiangalia kila mahali na wakikuja hata macustomers wetu si wale wa kawaida. Kwa hivyo iko chini, biashara iko chini.
Pengine ni nini hasa unaweza sema imefanya uchumi huu uone kwamba haujapanda ama haujakuwa jinsi na namna serikali inavyosema?
Wananchi hawana pesa. Wananchi huko nje hawana pesa. Haswa kwetu unajua ni wakulima. Juzi wamenunua phosphate kali na vile farm inputs ilienda juu, hasa vile walikuja kulete kukuja iliharibu hao kabisa. Hakuna kitu ambayo walipata. Kwa hivyo customers wetu wakikuja hawana pesa. Kwa hivyo wananchi hawana pesa. Kwa jumla hawana pesa. Kwa hivyo uchumi hii kusema imeenda juu ni uongo. Uchumi hiyo haijaenda juu, imeenda chini zaidi. Kwa ile miaka yote. Ile siku tu ambayo ilienda juu ni wakati wa Kibaki. Lakini wakati huu hakuna, iliteremka. Asante.
Ndugu yangu, wewe ni unauza nyama, pengine utuambie uchumi ukoje kwa sekunde chache. Unaona uchumi umekuwa ama haujakuwa?
Nikisema ukweli, kwa biashara yetu yenye tunafanya ya kuuza nyama, ukiangalia kutoka 2017 kurudi nyuma, wakati wa enzi ya mheshimiwa mstaafu mwenye ameaga Mwai Kibaki, tulikuwa tunauza nyama na ilikuwa inakimbia, hata tulikuwa tunachinja ng'ombe kama 10 na zaidi hapo. Lakini wakati huu mpaka wa sasa uchumi imerudi chini, tunachinja ng'ombe 3, 2. Hiyo ni kumaanisha kwamba uchumi ya nchi imetorora, imeenda chini. Sasa ukisikia kwamba serikali wakisema kwamba uchumi imeenda juu, hiyo ni kupombasa watu, kudanganya. Uchumi, labda uchumi imeenda juu kwa wale watu wako kwa maofisi, lakini katika common mwananchi, yule mtu wa chini mwenye biashara yote, hakuna uchumi imeenda juu, iko chini.
Asante sana. Ukimalizia mzee, pengine neno moja tu.
Moja tu ya.
Mimi ni mkulima kutoka Kapseret. Tuko na shida mingi sana. Hata watu wa kupanda mahindi kwa mashamba walikata kwa mashamba. Kama ulikuwa unapanda eka 5 ulirudi kupanda eka 1, na hiyo ni shida. Changamoto iko shida Kenya. Ya pili, watoto kwenda shule tena imekuwa shida. Hata saa hii tunazunguka kusaidia wajamii. Isipokuwa saa hii mimi natoka hasa area ya Kapseret. Napongeza Oscar Sudi kulipia watoto shule.
Naam, asante sana. Naam, pengine Mashirima, vile umeweza kusikia kutoka kwa wakazi hapa, hususan wale ambao pia wanaendesha biashara katika mkahawa huu, licha ya kwamba wengine wanaenda nje ya mada ambayo tunazungumzia siku hii ya leo, ni kwamba wanasema uchumi kamwe haujapanda ama haujakuwa jinsi na namna vile serikali inavyodai. Wanasema kwamba kila kitu kimepanda. Kama katika mkahawa huu wa Silverline tumeweza kuona kwamba nyama ambayo ilikuwa ikiuzwa takriban shilingi 300 kwa kilo moja sasa inauzwa takriban shilingi 480, na chai ambayo pengine ilikuwa ikiuzwa shilingi 20 sasa imeenda hadi shilingi 50, jambo ambalo wanasema kwamba uchumi unaendelea kupanda na wao unawakeketa maini. Mashirima.
Naam, shukran Wanyama kutoka mji wa Eldoret katika mkahawa huo. Michael Jamagoya katika mtandao wa Twitter anasema kile kitu kikubwa ambacho serikali inaweza kutusaidia nacho ni kupunguza ushuru. Tena amerudia kupunguza ushuru, kupunguza ushuru, kupunguza ushuru. Hebu tusikize wenyeji wa Kakamega na Busia wanasemaje.
Kulingana na venye serikali inasema ati uchumi wa Kenya umeimarika, hiyo ni porojo. Kwa sababu sisi wananchi wa Kenya wa hapa chini tunaendelea kuumia, kila kitu imepanda, maisha yetu imekuwa ngumu. Alafu sasa hao nao wanasema maisha imeimarika. Imeimarika kivipi? Kama imeimarika basi imeimarika kwa hao matajiri wenye wako juu.
Ukur Yatani CS juzi alisema uchumi wa Kenya umeimarika. Yeye peke yake anaishi maisha gani? Yeye peke yake haishi maisha ya kawaida, anaishi maisha huko juu.
Kenya kuna matabaka ya wenye wako nazo na wenye hawana. Kwa kizungu wanasema the haves and the have nots. Kwa hivyo sisi the have nots tunajua uchumi haujaimarika, uchumi umezorota, uko chini, kiatu hatujaweza kujinunulia, hakuna mtu anaweza kujinunulia kitu saa hii.
Sasa sekta ya matatu imekuwa mbaya kwa sababu wale watu nataka tubebe wale abiria wetu wanataka walipe bei ya kitambo, ambapo hiyo bei ya kitambo haiwezekani kwa sababu pesa hakuna, mtu afanye kibarua.
Kwa nini mafuta ikapanda na shilingi 10? Tukienda kwa maduka unapata kitu imepanda na 200, kitu imepanda na 500. Kwa nini mambo inakuwa namna hiyo?
Siasa isimamishwe, serikali yetu isimamishe mambo na siasa, watengeneze uchumi, uchumi ikae mzuri, ndio mambo ya siasa ianze.
Kusema ukweli, uchumi imesoroteka sana na wanapiga tu huko kelele huko juu, lakini mwananchi wa kawaida, mwananchi anaumia.
Hiyo zamani ilikuwanga uchumi ilikuwanga poa sana, hata serikali sijui iko wapi. Juu tusijue hii serikali tupige kura ama tuaje.
Ninataka serikali angalau ikatupunguzie bei ya vitu, bei ya mafuta, angalau sisi pia wafanyabiashara wadogo wadogo tukaweze kuinuka na kuimarika katika biashara zetu. Bei ya vitu iko juu, watu sasa wanashindwa hata kununua vitu kama hata mboga hii, mtu anashindwa, vitu yetu inaoza, hatuna wateja kwa sababu akienda kwa duka pesa imeishia huko. Tunabaki tukikopesha tu madeni.
Na ile kitu nafikiria kwamba serikali yetu ya Kenya inafaa kufanya kuimarisha uchumi ni kwamba hasa upande kama wa vijana ni kuimarisha job opportunities, cause vijana wengi hawana kazi. Na kitu kingine kwa ujumla ni kwamba uchumi imekuwa hali ya juu, yani gharama ya maisha iko hali ya juu, kana kwamba wananchi wanafeel kana kwamba it's exploitation. Government ni kama inafanya exploitation.
Serikali inafaa wasikilizane ili watengeleze hiyo mambo ya uchumi hiyo. Sasa hii tunaumia sana kwa hiyo vitu uchumi zaidi.
Na mtazamaji, tumesikia hapo wananchi wengi tu kutoka maeneo mbalimbali wanasema kwamba hawahisi kwamba uchumi umekuwa kwa sababu mifuko yao iko mitupu. Hebu sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo Francis Mtalaki yuko na wananchi aweze kutueleza, je, wananchi wa eneo hilo wanahisi kwamba uchumi umekuwa? Mtalaki.
Naam, kutoka kisiwa cha Mombasa, hisia pia ni mseto kulingana na mada ya leo, ambapo pia ningependa kujihusisha na baadhi ya wale wahudumu wa bodaboda katika eneo hili la Changamwe pamoja na wakaazi ambao wapo hapa, tuweze kusema nao kuhusiana na mada ya leo. Labda nianze na wewe mzee, songa hapa karibu, alafu tueleze labda kulingana na wewe, serikali inasema kwamba asilimia 7.5 ya uchumi imekuwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwako umehisi hiyo asilimia 7.5?
Wajua, economy ya namna hiyo ni kama maji ya bahari tulionao hapa. Unatia sindano na sindano inazima chini. Hakuna kitu ambacho kilimpanda. Ili hali iliyoko sasa ni mbaya kabisa. Ikiwa hali ya mafuta imekuwa hivi, ikiwa hali ya chakula imekuwa namna yake ni vile, na mazingira tulionao sisi hapa ni mazingira ambayo ya duni kabisa. Pia hali kila mmoja, kila mwananchi anajifikiria hali yake si nzuri. Wewe chukua bodaboda, mwenye bodaboda hii anakwenda tia patroli pale, analipa shilingi 100 na kitu zaidi pale. At the end of the day akija kufanya calculation hana kitu, anabakia na shilingi 1, pengine hana kitu.
Twende, si makosa kuwa na deni. Wewe ukilinganisha mwaka mmoja uliopita, ile deni uliokuwa nao imeongezeka, imepungua?
Ikiwa kuna manufaa mazuri ambayo imepanda, deni yangu itakuwa kidogo imepungua, lakini mambo ni mabaya, na ubaya ulioko ni corruption ya nchi na watu wanavyokwenda, kila sekta iko corrupted. Ndio ukaona hii mambo ya mazingira tulionao sisi ya maisha yanakuwa mabaya. In fact, leo ukija ukiangalia katika education system, kama hii system iliyoko sasa ni kama kuzuia ule mpasuko wa watoto ambao school leavers wanaotoka na wale ambao wanamaliza, itakuwa hawana employment hawa.
Wasema serikali inasema labda baadhi ya sababu ni kwamba pia dunia nzima uchumi pia umebadilika, kuna hali kama vile Ukraine.
Mambo ya ulimwengu mzima yale ni ya ulimwengu kule walioko wao. Sisi tulioko hapa katika third world Kenya, sisi ni wana Kenya, hali yetu ni tofauti na ya wale. Wale wana baridi, wana kila kitu. Sisi tuna potential, tuna agricultural stability ambayo tunaweza kwenda mashambani tukalima, lakini pia hatuwezi kujimudu nafsi zetu kama wananchi.
Asante, acha niseme na mwingine hapa. Songa hapa karibu, alafu niambie labda kwako uchumi umekuwa?
Ah, bado. Kwangu naweza zungumzia kitu kidogo sana. Alafu niwape changamoto kama nyinyi waandishi wa habari. Ndio mjue uchumi haujakuwa. Nataka uingie hapa kuanzia saa 3 ya usiku, huu uwanja wa Changamwe. Utakuta wale watu wamelala pale ni watu wazima wana familia zao. Uchumi umekuwa vipi kama hao watu wanalala hapa na serikali inawaona? Nenda pale Kibarani uone vile watu wanalishwa na Mombasa Cement. Hiyo ni haki kweli katika serikali yetu ya Kenya? Kwangu hayo hakuna uchumi hapa.
Asante. Kama mwana boda boda, niambie mwaka mmoja uliopita umeona labda senti zimeongezeka ama inakwenda namna gani kuhusiana na uchumi?
Mwaka uliopita ukilinganisha na mwaka huu, hali ya uchumi imekuwa ngumu sana, kwa sababu kulingana na saa hii mafuta ni 142.3 something. Unapata ile mafuta ukipiga, ukibeba kama watu wawili, watu watatu, ile senti huwezi ukapata. At the end of the day unapata umepiga minus instead of plus. Unapata kama wale wanalipa pikipiki ama wale wanachukua kwa loan wanashindwa, kwa sababu ile pesa wanapata hawezi lisha nao familia yao, ama hawezi wao wakaiweka ama wakaiweka hata akiba wakati kitu imetokea wanaweza wakajisaidia nayo.
Sasa hii 7.5 serikali inasema inaweza kuwa imekwenda wapi?
Hii 7.5 mimi nafikiria ni corruption, kwa sababu tukiona hata saa hii ukienda kuuliza kazi ni lazima utoe hongo ndio upate hiyo kazi. Ushaona? Na sisi kama wana Kenya tunafaa tuangalie venye tunaweza tukajisaidia turudishe uchumi yetu mahali ilikuwa.
Sekunde 30 labda wewe uchumi umekuwa kwako?
No, uchumi haijakuwa. Things are not usual. Wakati wa Kibaki maisha imekuwa sawa, lakini saa hizi unapata pikipiki ni 150,000. Uende kwa mafuta uweke shilingi kama 500. Kwa hivyo hata kukidhi nini mahitaji ya jamii haiwezekani. Pia kama una watoto kwa skuli wanafukuzwa karo. Maisha si sawa. Things are not usual in Kenya. We are supposed to change the country and have peace.
Asante sana. Naam, ameweza kusema wengi wakisema kwamba uchumi kwao haujaweza kukua kadri ya matarajio yao, lakini kulingana na serikali kwamba wanahisi kwamba asilimia 7.5 ndio uchumi ulioweza kukua na ndio asilimia kubwa zaidi katika kipindi cha muongo mmoja, lakini hapa chini wakazi bado wanaendelea kulia. Kwako Mashirima.
Naam, shukrani Mtalaki hapo kutoka kaunti ya Mombasa. Hivi sasa tunachukua